Na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV, na kama bado hujawa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali bonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kijanja ambazo tunazidropisha kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Mudathir Yahaya au tunaweza kumuita Muda, ambaye ni mchezaji kutoka Zanzibar akiwa anaitumikia Young Africans, amezidi kuwakimbiza wapinzani wake katika kwenda kulitetea goli lake dhidi ya TP Mazembe kuweza kuchukua goli bora. Mudathir Yahaya amekuwa ni mchezaji bora kabisa msimu huu ambao ameweza kuisaidia Yanga kuweza kupata mafanikio katika shirikisho na kuweza kufika katika hatua ya robo finali. Goli la Mudathir Yahaya dhidi ya TP Mazembe limeweza kuchukuliwa kama goli bora ambalo limeweza kuonekana lenye ndo goli bora kwa asilimia nyingi sana kwa kura za watu ambazo wameweza kuzipiga. Mpaka hivi sasa Mudathir Yahaya anaongoza kwa asilimia 72, anayefuatia ana asilimia 15 ambaye anaitwa Ahmed Maihas, lakini nafasi ya tatu inashikwa na Abion Kramo Kwame ambaye ana asilimia 7, lakini nafasi ya mwisho inashikwa na Paul Akuya ambaye ana asilimia 6. Unaweza kuona jinsi gani Mudathir Yahaya yupo katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuwini nafasi hiyo ya kwamba kuwa goli bora ambalo limefungwa katika mashindano katika hatua za makundi. Mudathir Yahaya itakuwa ni busara kubwa sana, itakuwa ni furaha sana kwake, kwa sababu hata yeye aamini kama yeye ndiye anaweza kuwa mshindi wa tuzo hiyo ya goli bora la makundi. Endelea kufight, endelea.